Hapo nimekuelewa vizuri. Tumzungumzie kidogo Simba Sports Club. Anakutana na Al Ahly. Kuna wengine wanasema kwamba sasa hivi imekuwa ni kama mazoea sasa Al Ahly kutua pale International Airport ya Julius Nyerere. Juzi tu ametoka kucheza na Young Africans hapa, EFL amecheza na Simba. Lakini katika takwimu mara mbili amefungwa hapa, Simba amefungwa kule na wametoa sare. Maana yake hakuna mbabe. Kadri Simba anavyozidi kucheza na Al Ahly, kuna kitu cha tofauti unakiona siku baada ya siku ambavyo Simba anacheza na Al Ahly.
Kwanza mimi watu na kidogo na washangaa wanapozungumzia kwamba ni kawaida na wamezoeana. Wakati ukiangalia katika hizo mara zote ambazo walikutana, Ahly alifanikiwa kuweza mbele na wakati mwingine kuna kama mara mbili alichukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ukisema kwamba tumewazoea inakuwa sio sawa. Kwenye kila hatua ina makusudi yake. Hatua ya group stage maana yake unaangalia uweze ku accumulate match point ili ufike hatua ya robo finali. Hapa ni mtoano unaendelea. Na kinachoangaliwa sio mkutano mara ngapi, mara ngapi umpata advantage ya kupata matokeo. Na ukiangalia kwa maana ya trend ni kama vile Ahly ndio anaanza kuwazoea Simba na kwenda kupata matokeo, kwa sababu huko nyuma alikuwa akija anapoteza. Sio kwa magoli mengi, goli moja, goli mawili anaondoka. Na akienda anashinda matano, anashinda moja. Lakini karibuni kapata point moja. Katika mechi ya FL unazungumzia magoli 2-2. Nafikiri katika siku za karibuni ndio mechi yake ya kwanza kuondoka na point katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba. Maana yake nini? Kwamba Simba anashuka, Ahly anapanda katika uwanja wake wa nyuma, yani katika uwanja wa ugenini. Sehemu ambayo alikuwa hawezi kuvuna pointi, sasa ameanza kuvuna point. Lakini mara ukitoa hii ambayo alipata alama moja, ambayo ilikuwa ni mchezo wa hatua ya mtoano, sio makundi. Maana kwa makundi zote nafikiri alipoteza. Sawa eh? Katika hii inakuwa ni mara ya pili tena katika hatua ya mtoano ambayo inapelekea timu kuweza kuwa nusu finali. Kwa hiyo na hapa tena hatuwezi kuiona Ahly ile ambayo tulikuwa tunaiona kwenye makundi. Tutakwenda kuiona Ahly ambayo inafanana na ile ambayo tuliona kwenye hatua ya robo finali ya EFL, ndio tunakwenda kuona. Kwa hiyo kama Simba wanataka wajipime, wasijipime na nyuma zile za hatua ya makundi. Waangalie mechi yao ya mwisho ambayo matokeo yalikuwa ni 2-2, ndio waanzie pale, lakini pia waangalie ubora. Unajua wakati mwingine takwimu zinakuwepo zinakusaidia tu kupata ile preview ya yani wakati husika. Lakini wakati mwingine kinachoangalia ni current status ya timu husika. Kwanza wakasema tumekutana na timu mara 10, tulifunga mara 10, lakini leo hii ikawa imekaa bora zaidi. Leo kwa mfano ukiangalia timu kama Man City ni timu ngeni katika ligi ya Uingereza, ina miaka mingi compare labda na Nottingham Forest na Aston Villa, lakini toka ameingia na waadhibu kwa sababu hiyo ilikuwa ni historia. Ukienda huko nyuma pengine kama walikuwa wanakutana walikuwa wanaadhibiwa sana. Kwa hiyo tunachoangalia, tunaangalia current form na uwekezaji kwamba Simba ya sasa inaweza kwenda kuvaa viatu vya kupambana na Ahly. Tusiangalie historia. Unapozungumzia historia unazungumzia Simba ambayo ilikuwa ipo katika ubora upi wao, wakina Miquissone, wakina Chama na wengine miaka ya nyuma ile iliyopita. Je, ndio Simba ya leo hii? Je, ndio hapo kwenye formula ile? Kwa hiyo cha kuangalia ni kuangalia current form na uwezo wa kupata matokeo. Lakini ukianza kuangalia kwa maana kwamba tumekutana nao mara nyingi, kuna wakati mwingine inaweza isikusaidie kwa sababu timu zinabadilika, uwekezaji unabadilika na watu wanakuwa na focus tofauti kutokana na wakati husika.
Sasa kuna wengine pia wanaangalia uwepo wa kocha Abdelhak Benchika wakati yupo USM Alger aliweza kupata ubingwa mbele ya Al Ahly, na wengine wanatumia kigezo hichi kama pengine fimbo ya Simba kuweza kwenda kumchapia Al Ahly. Kwako hii ni sahihi kwa kutumia kigezo cha kocha Abdelhak Benchika kwa sababu hivi sasa ni kocha mkuu wa Simba Sports Club?
Kuwa na walimu wenye experience na wenye ujuzi mkubwa ni jambo moja, lakini kuwa na kikosi ambacho kinaweza kwenda kutendea kazi ile maelekezo ni kitu kingine. Lazima uweze kuwa na resource. Leo uweze ukasema unamchukua Pep Guardiola, unampeleka labda Barnsley au unampeleka timu gani ukaambia anachukua ubingwa wa Uingereza kwa sababu ni Pep Guardiola alishachukua akiwa Man City. Sio kweli. Ukiwa Man City maana yake unakuwa na facilities, una watu ambao kwa maana resources ambazo zitakusaidia uweze kutimiza malengo yako. Kwa hiyo Benchika ambaye alikuwa yuko USM Alger sio Benchika ambaye yuko Simba, kwa maana kwamba kundi ambalo alikuwa nalo kule sio ambalo liko Simba. Plani, kila kitu viko tofauti. Kwa hiyo amekuja kwa timu mpya ambayo ndo anaanza kuitengeneza. Kwa hiyo naamini mpaka saa hizi hajafanikiwa hata nusu ya kile ambacho anacho kuweza kukinsert, kwa sababu ili uweze kuinsert program na vitu vingine lazima uwe na watu ambao wanaweza kuchukua hivyo vitu. Si unaelewa? Ndio maana hata kuna wakati tunachukua makocha wakubwa hata kwenye national team, timu nyingine, lakini bado hatufanikiwi kwa sababu kile ambacho wanacho hawajapata right person kwa level hiyo ya kuweza kukitumia. Kwa hiyo kuwa na mwalimu mkubwa ni jambo moja, anaweza kwenda kusaidia, lakini sehemu kubwa ni kuwa na wachezaji ambao wanaweza kwenda kuakisi hayo malengo na mbinu za mwalimu ambazo yuko nazo.
Sawa sawa. Imeonekana katika hatua ya makundi Simba amekuwa akicheza vizuri ama akichanga karata zake vizuri mbele ya Al Ahly. Lakini kwenye mtoano mara mwisho ndo kama tulivyozungumzia kwenye FL 2-2, 1-1 ugenini. Na hivi sasa ni mtoano tena katika hatua ya robo finali. Unadhani wapi hasa Simba anapaswa kuongeza kutoka pale ambapo aliishia msimu uliopita ili kuhakikisha msimu huu anafanya makubwa zaidi na Pengine kusonga hatua inayofuata ili tuwe na timu angalau mbili katika hatua nusu finali.
Mimi ukiniuliza nitakwambia bado hawajaweza kufanikiwa kufanya investment ya wachezaji kulingana na level ambazo wanazozihitaji. Unajua unaweza ukasema nataka nicheze finali ya Afrika. Unaweza ukazungumza hivyo. Lakini je, una hizo resources? Una hao watu? Maana unapozungumzia nusu finali ndio unazungumzia Mamelodi, unazungumzia Ahly, unazungumzia pengine labda Petro, Esperance, timu nyingine. Je, kikosi chako kinaakisi una watu ambao wanaweza kaenda kwa mechi kwenye hizo timu? Hiyo ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo ukiangalia Simba hawajapiga hatua kwa sababu hawajawekeza zaidi ya kile ambacho wako nacho. Leo tegemea kuweza kuona kuja kuwekeza kama ulikuwa na, sio kwa ubaya, ulikuwa na kina Mohamed Hussein, ulikuwa na kina Shomari Kapombe, una kina Aishi Manula ambao wamekusaidia kufika robo finali mara 4 mfululizo. Maana yake capacity yao ndio imeishia hapo. Kwa hiyo inatakiwa utafuta watu wengine ambao watakuja kukuvusha kutoka hao ambao wamekuachia kwenda sehemu nyingine. Ndio maana timu kila msimu zinakuwa zinasajili. Ndio maana ukiangalia usajili wa Barcelona, Madrid sio sawa labda na Sevilla timu nyingine kutokana na malengo waliojiwekea. Ukiona malengo ya kucheza ligi ya Spain utasajili kawaida. Ukiona malengo ya kwenda kwenye kusumbua kwa ligi ya Ulaya lazima uchukue top players ambao wana gharama kubwa. Kwa hiyo tegemea kuweza kuona Simba katika siku za karibuni ili kuweza kureflect malengo alionayo ya nusu finali, wangefanya usajili ambao una reflect nusu finali. Hiyo ndio njia rahisi. Wakati mwingine inaweza ikatokea ukaona kikosi cha kawaida ukapata matokeo, lakini hiyo ni bahati kama bahati zingine, lakini hakuna yani uhusiano moja kwa moja yani wa kisayansi wa kuweza kwa Simba ambacho kinawakwamisha ni kwamba katika misimu yote minne wamebakia na kundi lile lile, na hata watu ambao wanakuwa na wasajili ni wa level zile zile, sio watu ambao wanaweza kuvusha kwenda sehemu nyingine. Ndio maana capacity yao inakuwa inaishia kwenye robo finali. Kwa hiyo kama wanataka wafanye zaidi ya hapo, ni lazima wawe na kundi la watu ambao watakwenda kupambana na hizi timu kubwa, kwa sababu utakachofanya chochote kile, ukifikia robo unakutana na timu 7 bora Afrika. Kwa hiyo utakutana na Mamelodi, utakutana na Ahly, utakutana pengine na labda na Wydad katika ubora wao, utakutana na Esperance, utakutana labda timu nyingine nyingi ambazo zina huo ubora. Sasa je, kwa klabu yako, kwa wachezaji wako wanaweza kuwa na ubora kama hizo timu? Ikishindikana hapa, maana yake tu huku kwenye makundi utakutana na timu mbalimbali nyingi nyingi kutoka wapi Botswana, wapi hapo utazifunga, ukifika pale utarudi. Kwa hiyo utakuta kuna timu nyingine hata kwenye Euro, hata kwenye pengine kwenye UEFA kuna timu zinaishia zenyewe tu kwenye makundi, robo finali ndio mwisho wake. Mwingine ataishia nusu kila msimu kwa sababu bado quality yake haimwezeshi kufika finali. Leo ukizungumzia labda ni UEFA, pale unaangalia Madrid, unaangalia Man City, unaangalia Bayern Munich. Kwa hiyo kama unataka uchukue, unatamani kuchukua bingwa, ni lazima hawa watu utakutana nao tu, whether kwenye robo, nusu au finali. Kwa hiyo lazima uwe na kikosi ambacho kinaakisi ubora kama hizi timu au zaidi yake hizi timu. Ukitaka kuchukua bingwa sasa wa Tanzania kama timu nyingine zaidi ya Yanga, uwe na ubora ambao unafanana na Yanga au zaidi ya Yanga, ndio utachukua bingwa, kwa sababu Yanga ndio wamedominate katika misimu miwili. Kwa hiyo ukitaka kuja na program, ukitaka kuchukua bingwa, angalia je, kwa kikosi cha Yanga unaweza kuona watu ambao wanaweza kwenda wakabato. Kwa hiyo ndio sayansi ndogo ya kuweza kuifanya ili ufikie mafanikio kwa haraka kulingana na wakati husika.
Sasa kwa maana kwamba katika upande wa usajili maana yake inabidi quality player.
Lazima uchukue quality player. Tuone hapo anakuja watu ambao wa level hizo yani. Lakini sio unachukua wachezaji wa kawaida afu unakuwa na malengo makubwa. Hiyo itakuwa ni kusubiria bahati kama bahati nyingine ambazo tumeendelea kuzisubiria. Na ndio hata leo ukiangalia matumaini ya kuangalia kwenda kwenye Simba na Yanga kuingia nusu. Kwa nini watu wanakuwa wanachukua kama asilimia ndogo? Kwa sababu katika hali ya kawaida unaangalia vikosi tu unagundua kwamba je, hivi ni kweli kwa level ya Yanga, kwa level ya Simba, level ya Al Mamelodi, je, kweli inawezekana? Unagundua kwamba katika hali ya ukweli ukiacha ushabiki ni ngumu. Kwa nini? Utaangalia vikosi tu, wala uendi mbali, utaangalia vikosi tu. Kikosi cha Ahly kimekaa pale, amekaa Mamelodi pale, chukua Simba na Yanga weka, afu chagua mwenyewe. Ingawaje mpira unaweza ukaja ukasema tofauti, maana matokeo dakika 90, lakini katika hali ya kawaida yani there is no any justification ambayo unaweza ukaifanya ya kwamba Simba atamtoa Ahly. Yani unatumia justification ipi? Yani kimpira yani. Au leo Yanga anambeat Mamelodi, yani kwa which criteria ametumia? Yani ipi yani ambayo unaweza ukaenda ukaizungumza ikawa ina swing inaonekana umeongea jambo la maana? Haiwezekani. Lakini mpira lolote likitokea ni heri kama heri nyingine, hata wenyewe watagundua ni heri kama heri nyingine tu.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana. Nikikupa nafasi ya kuweka mzani kwa asilimia, Yanga versus Mamelodi, Simba versus Simba, Benjamin Mkapa, tutaweka asilimia ngapi ngapi?
Mimi unajua siku zote nimekuwa nimenyooka. Saizi Yanga wana kikosi kizuri kuliko Simba. Yaani huo ni ukweli whether you like or not. Huo ni ukweli, Yanga wana kikosi imara na madhubuti kuliko Simba. Kwa hiyo when it comes kwenye compare, Yanga nitampa privilege kwamba Yanga nampa asilimia 40, Simba 30, lakini mpira unaweza ukatokea chochote. Lakini katika hali ya kawaida kama mimi mtaalamu wa mpira nitakwambia Yanga ana asilimia 40, Mamelodi ana asilimia 60. Ukimwangalia Simba na 30, Ahly na 70. Hayo mengine matokeo ya mpira kama matokeo mengine.
Sasa mimi nikushukuru sana Dominic.
Asante.
Asante ndugu yangu.
Tunamaliza hivyo na Dominic Salamba katika uchambuzi uliotukuka kuelekea katika michezo ya ligi mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Tunafahamu Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kule South Africa, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kule Egypt ama Misri. Nini kitakwenda kutokea ni jambo la kusubiri na kuona katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu michezo ya awali yote itapigwa hapo. Mungu ibariki Tanzania. Mimi naitwa Jado, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, picha na kupa Jackie Key Voice, na hii ni Ayoma Media.